Mtume sallallahu alaihi wasallam alituelekeza kwamba idha atakum man tardhauna dinahu wa khulukahu fazawijuhu. Akija mtu ataka kuoa binti yako au ndugu yako au yoyote wako, Mtume amesema tumtizame vitu viwili, dini na tabia. Si kila mwenye dini atakuwa na tabia njema. Wako watu wana dini lakini hawana tabia njema. Kwa hiyo ikiwa tu utamtizama mtu tu dini yake tu bila kutizama tabia, lazima mtoto wa kike utampa tabu. Sasa basi, huku kutizama dini pia sisi tumekugeuza. Utaona watu wanaangalia kwa sababu huyu amevaa kanzu, kwa sababu huyu ana kofia, huyu anaingia msikitini. Au tukienda kwa upande wa pili wa wanawake, ambapo nako pia tumeelekezwa dini, mtu atazama amevaa jalbabu, ana hijabu, ana Mtu anaona ile ndio dini.
Kaona ile ndo dini sasa.
Huku nyumbani wala hakutaki hizo hijabu. Huyu mwanamke hizi hijabu atavaa huku nje. Akishafika kule nyumbani hatakiwi kuvaa hijabu. Kwa sababu kule nyumbani ameambiwaje na Allah Subhanahu wa Ta'ala, walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim.
Sawa sawa.
Katika watu wema ni wale ambao wanajistiri, wanafunika miili yao isipokuwa kwa wake au waume zao. Sasa huku nyumbani hakutakiwi kufunikwa. Sasa ukimchagua mtu tu kwa sababu amevaa hijabu, kwa sababu amevaa kanzu, kwa sababu aenda msikitini, utakuwa unakosea. Yatakiwa dini na tabia njema. Wapi utapata dini na tabia njema? Lazima urudi kule kule kwenye maelekezo tulioelekezwa na dini yetu. Twende kwenye tabia asili yetu tuliyotoka.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.